Tuna ndugu, rafiki, kaka na dada. Tunaona Recho na ni mtoto wa mama. Tunaona Tate Martha ni shemasi, tulimuombea hapa. Seko mama limuikalisha kule, lakini basi tusimsumbue tena. Ni shemasi aliombewa hapa mu 2018. Ndiye mama yake na deputy overseer wetu, na iko na shanga pamoja na dada, nao watapepea. Msichana wake, msichana wa shema. Pia Evangeliste Amani, ancien vice-président wa Light of Victory. Tushangilie jina la Bwana. Lakini haya demisionaka. Na ngali vice-président lakini haya demisionaka. Amen, amen. Bwana yake na amen, amen. Basi tuna furaha kukaribisha mzazi. Kwangu ni rafiki, pia ni mzazi. Tunasema asante, ukaribie, jisikie uhuru nyumbani na Mungu akutumie. Karibu.
Haleluya. Haleluya. Ya, kwa hiyo tunamshukuru Mungu wa mbinguni kwa ajili ya muda mzuri huu ambao tumekuwa nao. Bali nitaomba msamaha kwa ajili ya nyakati zile ambazo zilizopita. Maana ilikuwa nije hapa tena kutoa neno, lakini sikufika na palikuwepo shida. Acha niwaambie, nimezaliwa Afrika, nimekomaa Afrika, mimi ni Mwafrika, lakini nikija huku sura yangu inaungua, inaungua tu kwa bure, situmie produit, situmie chochote, lakini ikaungua, iliota vidonda, ikavimba, nikashindwa kuja. Maana ningelikuja hata nikisimama hapa mtashtuka. Ilivimba ikawa namna hii. Tena nilikuwa tu nafanya hivi na hivi, hata ukiangalia tena mambo yameenda yanabadilika. Lakini nimemwambia Mungu nisaidie, mara hii Mungu nisaidie, sura isiote vidonda, maana wakati ule nilisumbuka kiajabu. Kwa hiyo naomba msamaha kwa ajili ya hilo jambo. Pia naomba msamaha maana tumefika chelewa, hapa kuwepo jamu. Mimi ningelijua njia ningelikuja mapema, nilikuwa tayari mapema, ila hata na wageni tuliona walikuja, walikuwa tayari mapema, wale wenyeji waliojua njia ndio waliotuchelewesha jamani. Tena nimetoka hata ndani ya gari niliwahamakia, nawaambia ninyi tena tumechelewa. Ndio walikuja tu wanakimbia, na nilisema mimi huwa kwa madhabahu sitaki mchezo.
Amen.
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 Oh, kwa hiyo pasipo kumaliza muda wetu, mimi mnenaji sana, ningetaka kujua muda. Mnenaji sana, tutasahau hata tunaongea.
Mahubiri itaisha saa 5 kukosa robo.
Okay, saa 5 kosa robo. Asante.
Saa iko hapa.
Oh. Aya, hiyo sasa inafanya nini? Jamani, hiyo saa inafanya nini hapo? Mimi nitafuata hii iliyo mbele yangu. Ikiwa mmeacha hii saa hapa, inamaanisha kwamba ni saa nzuri. Si ndio? Nitafuata hii, sitafuata hiyo. Na kama mtaki nifuate hii, please muiondoe. Ya, muondoe hii saa. Ikiwa ni pile, ikiwa haiko vizuri, naomba Wakristo tununue nini? Saa. Sio hela nyingi. Napenda hivi, amena, amena. Kwa hiyo namshukuru Mungu maana amenileta. Pia nimewakuta ninyi ni wazima na Mungu ameniongoza salama. Kwa hiyo hebu tukubali kupokea Salamu za Bishop, haleluya, na familia yake. Amen. Anawapenda, mimi na familia yangu tunawapenda. Pokeni pia salamu toka familia yangu. Amen. Hata sikuaga kanisa. Amshangae, sikuaga kanisa. Mbele wakati nisema nitaaga kanisa, kukakuwepo mtu mmoja kaniita, nikaenda simamia harusi yake. Nikawa baba, nikawa mama, nikawa vyote. Ni msichana toka kwetu Kaziba. Ameolewa na mtu toka Brazzaville. Kwa hiyo nikawa nani? Nikawa baba, nikawa mama, nikawa shahidi, nikawa shangazi. Nikawa vyote vyake. Na nikashukuru Mungu. Na mimi nilipata sehemu yangu ya mali. Nilipewa 1,000 ya dola. Kama vile baba, kama mama, kama vyote. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu sana. Na pasipo kukawia, acha tuombe kwa ajili ya neno. Baba yetu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, acha tukushukuru, acha tuseme asante, maana unakuwa mwema. Uongozi wako tumeuona Bwana toka mbali, hata tumepata kufika kwa neema yako, sio kwa bahati Bwana, lakini ni kwa ajili ya neema yako. Kwa hiyo Bwana, acha tuseme asante, maana neema yako ilitosha. Bwana, asante kwa ajili ya ulinzi ambao umelinda wana wako pia. Na kushukuru maana uwepo wako na nguvu zako na ujenzi wako pia unaendelea kuonekana katika kanisa lako. Basi Bwana, tunashuka mbele zako. Tunahitaji ewe Mungu uweze kunena nasi. Zungumza na mioyo yetu Baba. Tuko tayari Mungu. Tuko tayari Yesu. Basi ushuke na unene na kila mmoja wetu. Mimi kama vile chombo tu, nahitaji nguvu zako Bwana. Nahitaji uwepo wa Roho Mtakatifu na mafuta ya Roho Mtakatifu juu yangu kwa ajili ya neno lako ambalo nataka kunena na wana wako. Kwa hiyo asante kumbariki baba aliye mahali hapa, asante kumbariki mama aliye mahali hapa, msichana na mvulana, mtoto mdogo na mkongwe pia. Asante kuwabariki sote kwa jumla. Tunakuheshimu Bwana, tukiamini ya kwamba wewe ni pamoja nasi na unakwenda kutenda kazi yako kwa nyakati hizi ambazo ni za jioni. Tuna haja nawe Bwana. Sante Mungu, maana utajifunua na kujidhihirisha wazi. Katika uwezo wa jina la Yesu tunaomba tukikushukuru, amen. Amen, amen. Oh, kwa hiyo tunakwenda kusikia neno ambalo limesema umeona nini? Amen. Umeona nini? Kama tukisema umeona, inamaanisha ya kwamba ulikuwa bado hujaona, lakini una macho. Una macho lakini ulikuwa bado hujaona. Na kwa hiyo wanaweza kukuuliza hapa umeona nini? Baadhi ya wengine wanaweza kusema hapa nimeona mbao. Na kama hii sio nini? Sio mbao. Na akiulizwa, na hapa ndani umeona nini? Huenda anaweza sema lolote lile ambalo limemtokea katika akili zake. Na akasema mimi nimeona nguo. Sasa yule ambaye ana macho ya kuona ataona vizuri. Atasema ya kwamba hapa mimi nimeona nini? Box. Amen. Na humo ndani naona kwamba kuna huenda vitambaa inafanana vitambaa Ambavyo ni vya kujisaidia na wala si vitambaa. Jinsi ameona ndivyo atafanya nini? Atajieleza. Amen. Kwa hiyo kuona, watu wanaona kitofauti na watu wote hawaone sawa, isipokuwa yule ambaye anakuwa na neema ndiye anaona kitu jinsi kilivyo. Haleluya! Ndiye anaona kitu jinsi kilivyo. Kwa hiyo tukaja kuona ya kwamba baadhi ya wengine huona mabaya ndiyo mazuri na mazuri ndiyo nini? Ndiyo mabaya. Lakini Mungu atuhurumie, Mungu atuhurumie. Mazuri Mungu wetu atuoneshe ama tupatie neema tupate kuona ya kwamba ni mazuri, na mabaya tupate kuona ya kwamba ni mabaya. Nilikuwa na mama leki wangu ni mdogo yangu, huwa anazoea kusema eti wengine, baadhi ya wengi watalowania nini bure. Kucha tunakwenda kanisani, mchana tunakwenda kanisani, jioni tunakwenda kanisani, lakini kwamba hatujaona. Kucha kanisani, mchana kanisani, jioni kanisani, lakini kwamba hatujafanya nini? Hatujajaliwa neema ya kuweza kuona. Tunatembea bure, ijapokuwa Biblia inatuambia ya kwamba hatua za miguu yetu pia zitalipwa. Lakini zitalipwa kivipi ikiwa bado hujaona? Ikiwa bado hujaona. Papa Koko, haleluya. Ni sharti tujaliwe neema ya kuweza kuona. Fungua Biblia yako, Isaya 6:1. Tumsikie huyu mtu wa Mungu pia ambaye alikaa na alidumu sana katika huduma. Alidumu sana katika nini? Huduma. Na huyu mtu wa Mungu ambaye alidumu sana katika huduma, ilifika siku moja ndio alijaliwa neema ya kuweza kufanya nini? Kuona. Amen. Basi tutaomba yeyote yule atapata kutusomea Isaya 6:1.
Kitabu cha Isaya sura ya 6 mstari wa kwanza tunasoma katika jina la Yesu. Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Amina.
Shuka.
Tunashuka. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na msingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Tunashuka kutano. Ndipo waliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami nitakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi.
Amen.
Amen.
Amen. Huyu ni Isaya ambaye ananena maneno haya. Na Isaya sote tunajua ya kwamba ni nabii mkuu, Miongoni mwa manabii. Na huyu nabii Isaya, Biblia inatuambia ya kwamba amesema kwa ajili ya maisha yake, na alizungumza kanena ya kwamba wakati alipokufa mfalme Uzia, na alimuona nani? Bwana. Wakati gani? Mfalme Uzia alipokufa ndio wakati alimuona Bwana. Lakini ni mtu ambaye alikuwa anafanya huduma. Huyu Isaya alikuwa akiishi karibu na mfalme Uzia, na sote tunajua katika nyumba za kifalme inakuwa ni nyumba za kifahari, yaani lolote lile ambalo unataka utalipata, lolote lile, ama ukitaka kwenda popote pale utakwenda, chochote kile ambacho ungelisema kitafanyika. Kwa hiyo aliishi katika maisha zake, lakini alikuwa anafanya nini? Alikuwa anamtumikia Bwana katika huduma ya unabii. Nayo Biblia inatuambia ya kwamba wakati alipokufa mfalme Uzia, ndio wakati ambayo Isaya alifanya nini? Alimuona Bwana. Inamaanisha nini? Inamaanisha ya kwamba alikuwa anamuona mfalme Uzia. Amen.
Amen.
Mimi napendaka nikisema amen, hata neno lilikuingia, hata ilikuwaje, sema tu nini? Amen. Please. Amen. Hapo nitajua ya kwamba unasikia. Kama hauseme amen, nitaweza kaa haraka. Amen.
Amen.
Kwa hiyo alikuwa anafanya huduma, lakini alimtegemea sana mfalme baada ya kumtegemea sana Mungu. Na wakati mfalme alipofariki, ndio akasema ya kwamba macho yangu yamemwona Bwana. Amenena ya kwamba aliona pia makerubi ambao walikuwa na mabawa ngapi? 6. 2 yalikuwa ya kufunika uso. Kwa nini? Kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mawili yalikuwa ya kufunika nini? Miguu. Mawili yalikuwa ya kuruka. Na hawa walikuwa wananena nini? Mutakatifu, mutakatifu, mutakatifu. Mbingu na duniani zinajaa utukufu wa nani?
Hallelujah.
Wa Mungu. Haleluya! Kwa hiyo aliendelea kunena mambo fulani. Alinena ya kwamba hali yake yeye ilikuwa ni hali ambayo haikukuwa inampendeza Mungu, maana alikaa ama aliishi pamoja na watu ambao walikuwa ni wachafu. Na hakukomea hapo, midomo yake pia ilikuwa nini? Midomo yake pia ilikuwa michafu. Lakini aliyekuwa akitumia midomo yake ni nani? Mungu wa mbinguni alikuwa akitumia midomo yake. Inamaanisha midomo yake pia ilikuwa ikitumiwa na mambo yasiyofaa, mambo yasiyompendeza Mungu. Maana kama sivyo, asingalisema ya kwamba midomo yangu pia ni nini? Ni michafu. Watu wa Mungu, tujihadhari ili siku moja tusipate kukataliwa, tusipate kukataliwa kuingia katika ufalme wa mbingu. Mimi huwa nanena kweli, nasema Mungu wangu wa mbinguni, sitaki nikose mbingu, nimeteseka sana.
Na nini? Na safari ya kwenda mbinguni. Alafu nije nikose mbingu. Paulo akanena ya kwamba je, ni kitu gani ambacho kitakachotenganisha na huu upendo wa Mungu? Alisema ni mavazi, ni chakula, ni maisha ya kifahari. Alisema la. Maana kanena mwenyewe ya kwamba ulimwengu ambao tunaona mna vitu vingi vya kupendeza, na chakula tumeona tunakula, na ile chakula ambayo tunakula ni kwa nini? Ni kwa tumbo, na tumbo ni kwa chakula, lakini siku moja vyote vitafanya nini? Vitatoweka. Kwa hiyo hakuna haja ya kukosa ufalme wa mbinguni kwa ajili ya mambo ambayo tunayoyaona. Na acha nikwambie ukweli, mambo haya yamewavutia baadhi ya wengi. Mambo ya kuonekana, kina mama wenzangu, mambo ya kuonekana yanatupoteza, mambo ya kuonekana yatatuangamiza. Leo nivae nguo fulani, fulani alivaa hivi na mimi nitavaa hivi. Mimi hali ya mashindano huwa naipinga kabisa kwa jina la Yesu, huwa naipinga.
Amen.
Nitavaa jinsi ambavyo nafanya nini, nataka kuvaa, sitavaa jinsi ambavyo yule amevaa.
Amena. Amena.
Hapana, na utapendeza. Acha nikwambie mahali tulipo, wanawake wamevaa, ndio ni vizuri, lakini mimi nasema kuna mengine ni ujinga. Umepokea leo, inaenda lipa deni ya lile uliloliona mzuri na njema. Tamaa. Wanawake ndio mimi nafanya nini? Naambia tena, nawapenda sana. Amen.
Amen.
Nawapenda sana kina mama, lakini acha niwaambie ukweli ya kwamba mambo tunayoyaona yanatuvutia sana. Na yale mambo, acha niwaambie kina mama ukweli, akina mama wa nyakati za mwisho sio kama wale wa mama wa zamani. Maana kina mama, ulimwengu umetuvuta, na inavyotuvuta tunaona ya kwamba akina mama ndio tuna nafasi katika ulimwengu badala ya wanaume, na ile yote inatusukuma katika uovu. Wamama ndio wazinzi leo ajabu. Wamama, nitasema kweli, sababu mara nyingi tunawapaka mafuta kina mama, lakini ulimwengu umewachukua wamama sana. Mama nataka avae kama na yule, mama nataka ajipambe kama na yule. Ni vizuri kuvaa, ni vizuri kujipamba, lakini ujipambe kwa ajili ya nani? Kama wewe ni mama, kwa ajili ya mume wako.
Amena.
Na kama unaona ya kwamba mimi sina mume, jipambe kwa ajili ya Bwana.
Amena.
Hey, haleluya!
Amen. Amen. Amen.
Jipambe kwa ajili ya Bwana Yesu, maana yule ni Bwana wa ajabu, anapita wote. Amen. Kwa hiyo wamama, tusivutwe na ulimwengu. Acha ninene wasichana tulionao. Wasichana tunaimba vizuri, tunafanya huduma vizuri. Amena. Mubarikiwe sana waimbaji. Lakini acha ninene, Ibilisi alivyo mbaya, Ibilisi na yeye pia mbinguni huko alikuwa ndiye mwenye fanya nini? Ndiye yule ambaye mwenye kujua kwamba nitasimamia kipindi cha nini? Cha sifa. Kwa hiyo yule alivyokuwa mbaya mbinguni na ndivyo ambavyo alivyoshuka katika ulimwengu ili apate kuwatumia wanani, apate kuwatumia waimbaji. Na ndio maana unasikia leo hatuna wanani, wapiga vyombo. Wapiga vyombo, kiburi kimewajaa, majivuno ya ajabu, wanahusisha hata na nini, huduma.
Pesa, sitapiga nini. Na acha niwaambie, na tutawaleta, tunawalipa na wanaharibu watoto kanisani. Ndio huzuni ya ajabu. Kwa hiyo waimbaji, Ibilisi yule ambaye ni mwivu anataka kuwaweka kiburi. Unajua ya kwamba nisipokwenda hakuna mtu ambaye ataimba. Kumbe mimi nisipoimba ataamuru wa ndege, sijui waimbe imbe angani, angani. Haleluya! Kwa hiyo waimbaji, acha niseme ya kwamba tusikubali kuwa na kiburi, tusijitapie, maana Mungu ndiye amekufanya uwe jinsi ulivyo. Mungu ndiye amekufanya uimbe. Usije ukajute siku moja na kumwambia Bwana ya kwamba Bwana, niliimba kwa ajili yako, watu walibarikiwa sana, watu walijazwa, lakini Mungu akaja kuambia ondoka, mimi sifanye nini? Nyakati tunazoishi ni nyakati ambazo ni za jioni ya maisha yetu. Ni wakati ambao leo kesho parapanda inaweza kulia. Na mtu mmoja akaniambia juzi eti walisema parapanda italia tangu hadi leo. Hesabu yetu sio hesabu ya nani? Ya Mungu. Sio hesabu ya Mungu. Parapanda inaweza kulia wakati wote. Kwa hiyo acha ninene ya kwamba iweni tayari, maana pasipo utayari mbinguni hatufanye nini? Hatuingie. Hata tulitoa unabii kwa jina lake, hata tulifundisha kwa jina lake, hata tulisimamia kundi kwa jina lake, lakini siku moja Biblia inatuambia ya kwamba kama haukukuwa na maisha ya utakaso, utaambiwaje? Ondoka, mimi sikujue. Ila neno ondoka, hebu ifikirie. Ondoka, hata ni mwanadamu ambaye amekwambia toka katika nyumba yangu, utaisikiaje? Lakini Mungu wa mbinguni akwambia ya kwamba ondoka, mimi sikujue, ni huzuni. Utaenda wapi? Hautasema unaenda ungua siku moja utatoka. Hautatoka. Na kwa ajili ya hiyo ni sharti tujiepushe na dhambi yoyote ile ambayo tunajua ya kwamba inaweza kututenga na ufalme wa mbinguni. Wasichana, wasichana, wasichana ndio wale wale ambao ibilisi hutaka kufanya nini? Kuwatumia sana. Nitawasema wasichana. Wasichana wasingelianguka kama wavulana wasingelikuwepo. Inamaanisha ya kwamba ibilisi huwapitia pia wanani? Wavulana. Kesho mimba, kesho tutoe. Na yule ambao unatoa sasa ni nani? Kwa hiyo acha nikwambie, yule ambaye umemtoa tumboni analia, anasema niache na mimi niingie katika dunia. Niache na mimi niingie katika dunia, nione ufahari. Wakati unaanza mtoa, anakimbia tumboni. Kama hapa tuko na wanganga. Anakimbia, unaweka dawa, anasikia dawa ya kuniua, anakimbia sehemu hizi za mgongo, anatoka mgongoni, anakimbia sehemu hizi, iko anatafuta nini? Na yeye pia ajikinge, lakini umemwekea nini? Sumu. Akaja akafa. Lakini alilia, alitafuta na yeye pia uzima. Acha nikwambie, jiepushe na damu. Jiepushe na nini? Na umwagaji wa damu. Kama tunajua, chukua silaha ndio kuua, chukua sijui ni kisu, sijui nini, yote ni silaha. Na dawa pia ambayo unaweka tumboni mwako kumharibu mtoto pia ni nini? Ni silaha. Amen. Tunajua tupendake Injili. Kama ni mafanikio ni baraka. Tutabarikiwa leo. Najua kelele zingekuwepo. Lakini acha nikwambie ya kwamba huyo Isaya alisema ya kwamba ole wangu, maana macho yangu yamemwona Bwana, na mimi ni mtu mchafu, na watu ambao Inayumba yumba, inayumba yumba namna hii, hauone, utajiuliza imeyumba yumba kivipi? Dunia ambayo tunayoishi inayumba yumba, na hiyo inaenda kufanya nini? Kuanguka na wala kusimama haitawezekana. Ndio unaona leo mabaya, kesho mabaya yanaongezeka. Mamangu huyu aliyenizaa, ukimuuliza zile nyakati za zamani, hizi dhambi tunazoziona leo, je, zilikuwepo? Atakwambia hapana. Jinsi dunia inaendelea mbele, na ndivyo pia mabaya pia yanaendelea mbele. Uovu wa Sodoma na Gomora leo umetamalaki katika ulimwengu. Nacha nikwambie ya kwamba Mungu ni mwingi wa rehema. Kama isingalikuwa damu ya Yesu, nafikiri ya kwamba Mungu angerudia kuchoma ulimwengu. Mungu angelirudi kuchoma ulimwengu, maana uovu umezidi. Hata mtu angelitembea havai, kwake si kitu. Mtu anaona ya kwamba ni kawaida. Tena acha niwaambie ukweli, tunadanganyika sisi akina mama. Leo sijui ni kwa nini naongea kwa ajili ya mama. Sisi akina mama wasichana tunadanganyika haraka. Utamwona mwanaume ambaye anatembea havae. Utamwona mwanaume ambaye anatembea havae. Lakini wale wanaotembea hawavae ni wadada, ni wamama. Tunaacha mili yetu nje, lakini ni sharti tuvae mavazi ya kujisitiri. Wakati wa mfalme ama President Nyerere, Tanzania hungeliona mtu ambaye anavaa vibaya. Dada avae hata nguo ambayo inaweza kuonekana ndani namna hii, vazi ambalo anavaa ndani, hapana, usingeliona. Lakini kwa sababu dunia imeharibika, ndio utapata watu leo wanaanza vaa mini. Msichana anavaa mini nafika hapa, hata akikaa mbele za baba hajali ya kwamba mbele za baba. Kwa hiyo baba pia wanaanguka na watoto wao kwa ajili ya watoto. Kama ukifuata mahabari utasikia baba yule alizini na mtoto wake. Kwa nini jamani? Kwa nini watu wa Mungu? Kwa nini? Maana hatujui sisi ni wanani, hatujijue, hatujue usamani wetu, hatujue Mungu alituumba namna gani. Lakini Biblia inasema katika Mwanzo ya kwamba Mungu akasema ya kwamba na tumuumbe mtu kwa mfano wetu,
Amen.
ulioumbwa kama na Mungu, mfano wa Mungu. Yani unavyojiona hapo, wewe ni mfano wa Mungu, lakini maisha ya roho wewe si mfano wa Mungu. Wewe si nani? Mfano wa Mungu. Kwa hiyo napata ya kwa mamangu siku moja waniambia eti aliona mtu ambaye anavaa vibaya. Sasa akafanya hivi. Yule wale walikuwa wale, mamangu akafanya hivi. Hawa wana mali lakini hawana mavazi. Hawa wana mali lakini hawana nini? Mavazi. Sasa wana mavazi lakini maana ibilisi amefunga wengi macho. Hawajue kwamba wangevaa nini na waache nini. Na ndio nimekuambia wazi ya kwamba utawapata wasichana kina mama ndio wanavaa vibaya na wanaume hawavae vibaya. Kuko baba ambaye mmewahi kuingia, mmemwona ameingia humu na shorts, anavaa kapitula? Hakuna. Lakini wenye kuvaa mamini kanisani. Kwa hiyo Bugembe akasema wayamba denga bana bato bugoye bwa bana bato omukama tanjagala oyo muwala tanjagala. Aha, mtanisamee nimewambia sijui tena sijui imba. Eti wanavaa kama watoto wadogo na wao ni watu wazima, na wanakwenda wapi? Na wanakwenda kanisani. Wanavaa kama vile wanakwenda kwenye bar. Tuangalie vizuri Huyo ameokoka. Maana inanenwa ya kwamba tutawatambua kwa matendo yao, na baadhi ya wengine wanasema ya kwamba Mungu anaangalia roho, Mungu angalie nje. Mungu angalie nje. Sasa tutaanza tembea hatuvai kabisa, kutembea hatuvai kabisa. Kwa hiyo acha niwashauri akina baba, acha niwashauri wavulana, mnapowatazama watu hao, unajua chakula ambacho haukipendaki unakijua, umuone kama kile chakula ambacho haukipendaki. Yes, ikiwa walivaa kwa kuvutia wanaume ili waende jehanamu, wajikute ya kwamba wamefanya kazi bure. Na huko nje, acha niwaambie, kuna magonjwa ya ajabu. Mimi najua ukimwi, na wewe unajua syphilis, na mwingine anajua ingine, na mwingine anajua ingine. Kwa hiyo jiepusheni na mambo ya ulimwengu. Ndipo Isaya kanena ya kwamba wakati alipokufa mfalme Uzia, ndio mimi nilimwona Bwana alinaamika, maana yeye alikataa kumuona nani? Uzia, hata alikufa. Kama angelipenda angeliendelea kumuona kila siku kukaburi ya Uzia. Hatuwaone kila siku kukaburi ya nani? Ya mfalme Uzia. Anaenda kumwambia mfalme Uzia, uniombee. Mfalme Uzia, unifanyie hiki, nisaidie mfalme Uzia, nina vita huku vikali, ninafanya nini? Haleluya! Lakini alisema ya kwamba alimuona Bwana, na nimekuambia ya kwamba ni ole wa ulimwengu, maana maasi yanaendelea, dhambi zinaendelea. Badala ya utakaso watu wanaendelea kuchafuka, badala ya utakaso watu wanaendelea kutembea katika njia ya dhambi, na ile yote ni huzuni. Mungu atusaidie sana. Pasipo damu ya Yesu, nimesema ya kwamba Mungu angelishuka na angelichoma dunia, lakini na sisi ambao tumejaliwa ile neema tunaendelea kuzembea, tunaendelea kuzembea. Hatuone ya kwamba ni Yesu tu ndio mwenye ametusaidia, yule ambaye ni kipatanishi katikati yako wewe na Mungu. Kama isingelikuwa Yesu, basi tungelifanyaje? Tungelichafuka mpaka tungelifanya nini? Tungelichafuka mpaka. Lakini la damu ya Yesu ndio inatufanya sisi tuweze kubadilika na kuona utukufu wa Mungu. Kwa hiyo kama tungeliona utukufu wa Mungu, tuendelee pia kutembelea nini katika utukufu wa Mungu. Na tutautembelea kivipi? Tutautembelea huku tukiogopa dhambi, tukililia ndugu zetu, kama vile Isaya alivyonena ya kwamba mimi ni mwenye midomo michafu na wale ambao ninaoishi nao ni watu wachafu. Lakini sasa Bwana akasema, basi ni mtume nani? Na ni nani ambaye atakaye kuenda ili aende kuwatafuta wale watu wachafu? Isaya yeye alijua. Isaya alishua matendo ambayo ni matendo ya mwili uliokuwa nayo, kubali kushuka na kumwambia Bwana, mimi ni hapa, mimi nahitaji unitumie, mimi nahitaji matendo yangu yote ya kale yafe. Huyo Isaya, Biblia inanena ya kwamba akaja serafu ya Isaya akamtakasa. Kwa hiyo Isaya alisimama katika huduma akitenda kazi. Na wewe je? Nani? Nani miongoni mwa watoto wa Throne of God ambaye atakayekuwa? Lakini kila mtu anakaa chini, na wengine silaha ya woga, na wengine uovu. Maana ulijua ulikunywa pombe kwa ile bar na ulikunywa na yule mtu, akikuona barabarani uko na ubiri atasemaje? Nasema tena, nasema kama mimi ningelikuwa mkuu katika ulimwengu, Ningelifunga hazina zote za pombe. Tunaona pombe kawaida, hata Wakristo pombe tunaiona nini kawaida. Haya, unatoka tu hapo nje, rafiki yupo akikuita tu kirauli kirauli. Mimi ukweli ningelifunga izini ya pombe, ningelifunga. Nafikiri ni wakati ule wa corona tulikuwa tukizungumzia kwa ajili ya maisha ya mitume, tukanena ya kwamba ili sisi tupate injili kuna gharama kubwa iliyofanyika. Kuna gharama kubwa iliyofanyika. Gharama ile iliyofanyika ni hawa mitume wa Yesu kuweza kukubali mateso. Ndio maana sisi tuliokoka. Lakini wewe umeshindwa kufanya gharama ya maisha. Unaangalia nitakula nini, unaangalia nitavaa nini. Kwa hiyo unaziendea njia zisizofaa, njia ambazo hazistahili, lakini maisha yako yawe vizuri. Maisha yako itakuwa vizuri ukiwa katika Bwana. Amen. Maisha yako ukitaka iwe vizuri, uwe katika Bwana. Unene kama nani? Unene kama Isaya. Yaani najua silaha hii ndio mimi naitazamia sana, najua ndio inanisaidia, lakini acha nikwambie ya kwamba Bwana asipokusaidia hakuna yeyote yule ama lolote lile ama chochote kile ambacho kitakacho kusaidia. Lakini ni sharti umuone Bwana badala ya kuona ulimwengu. Wewe ufanye nini jamani? Umuone Bwana. Ndipo Isaya kanena ya kwamba mimi mwenye midomo michafu na tena naishi katikati ya watu wa nani? Wachafu. Hebu ningelitaka na uanze kutafakari, tafakari maisha yako, ujiangalie ulivyo, maisha yako na mwenendo wako uko namna gani mbele za Bwana wetu? Unaendeleaje katika njia ya wokovu? Unasimamaje katika njia ya wokovu? Usije ukajidanganya ya kwamba wewe ni Mkristo, lakini Bwana anapokuangalia anaona ya kwamba ndani yako hamna hata sehemu kidogo ya Ukristo. Kwenda kanisani unakwenda kama wengine, kuimba unaimba kama wengine, kuomba unaomba kama wengine, lakini siku hiyo ya mwisho usije ukaambiliwa ya kwamba ondoka, mimi sikujue. Lakini ningelikushauri ya kwamba badala ya kuona ulimwengu, badala ya kuona mambo ya ulimwengu, badala ya kuona lile ambalo unaloliona na lile unalolitegemea, ningelikusihi ya kwamba umuone Bwana. Tazama maisha yako, uangalie unatembeaje mbele za Bwana. Je, wewe ni safi ama wewe si safi? Basi maana muda wetu pia umeenda, ningelimwalika Revera Alexandre apate kuomba kwa ajili ya taifa la Bwana. Mungu aweze kutusaidia ili tuweze kumuona Bwana, lakini tusione ulimwengu. Karibu na Mungu akubariki.
Tuinamishe vichwa vyetu. Wa mbingu za juu, mwenye utukufu, kwa ajili yako tuko hapa. Tusaidie wanyonge, wadhaifu, wasiofaa. Macho yetu yameona dunia, macho yetu yameona vingi na vinatupeleka katika maanguko. Lakini Bwana, nasema kama vile Isaya alisema, ole wangu sababu macho yangu yanamtazama Bwana na kinywa changu ni kichafu. Tafadhali, kundi lako ni hapa, takasa kwa hisopo ya damu yako. E Mungu mtakatifu, utuhurumie, safisha kanisa lako, safisha kila mmoja wetu hapa, safisha kaka na dada, safisha huyu mama, safisha huyu msichana, safisha huyu ndugu, katika jina la Yesu. Anza kwangu, Mungu wa mbingu za juu, sababu dunia ambayo tunaishi inatuvutia katika mengi, mara nyingine manunguniko, mara nyingine mchoko, mara nyingine kukata tamaa.
Lakini tunaomba mbele ya uso wako kama vile Baba, tutakase kwa damu yako, utusafishe nasi tutakuwa safi katika jina la Yesu. Naamini wasikia. Zaidi ya yote tupatie kwanza na amani mwaka mpya katika utakaso na nguvu ya kufanya kazi yako kwa jina la Yesu, amen.